Usafi wao walifunza taifa takatifu. Waonyeshe dhamiri njema, huduma imara na thabiti katika Kristu, sawa kama mwanao ambaye hakuja kutumikiwa ila kutumikia. Wamfuasi hapa duniani wastahili kutawala pamoja naye mbinguni. Tunaomba hayo kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala naye katika umoja wa Mtakatifu Mungu daima na milele.
Amina. Sasa tayari hao ni mashemasi. Tunawaalika kusimama na mapadri waliowabebea yale mavazi ya hiyo kazi ya ushemasi wanaalikwa mbele kuwavika mavazi hayo. Kwaya one stanza mpaka wamalize.
Nikampaka mafuta mkono wangu uwe nami daima, nimemkuta Daudi mtumishi wako, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe nawe daima. Mtumishi wako nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe nawe daima. Nimemkuta Daudi mtumishi wako, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe nawe daima.
Wamevalishwa stola
Nimemkuta daima mtumishi wako, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe nawe daima.
na hiyo ya juu inaitwa dalmatika. Na dalmatika ni tofauti na chasuble. Chasuble inavalishwa padre. Hii mnaona wamevaa inaitwa dalmatika. Inavaliwa na deacon kwa sherehe kuu. Ukiangalia ile amekaa karibu na askofu pia amevaa dalmatika. Wanaalikwa sasa kupokea vipaji, yani kitabu cha Injili.